Wa Chama cha Mapinduzi mliopo, wagombea, lakini anze na mgombea ubunge wa jimbo la Morogoro mjini ndugu yetu Abdulaziz Mohamed Aboud, pamoja na wagombea wa majimbo mengine ya mkoa wa Morogoro, wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani, natambua uwepo wenu. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wa Morogoro, wazee wa kimila, machifu wenzangu, ndugu wanahabari, ndugu wasanii, wana CCM na wananchi kwa ujumla, kazi na utu. Ndugu zangu, nianze na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Morogoro. Nataka niwaambie safari yangu ilikuwa nyepesi sana. Nimetoka Dar es Salaam saa 4 asubuhi, nadhani saa 5 ile na nusu niko Ngerengere. Nimefanya mkutano Ngerengere, nimerudi na SGR, nimeingia Morogoro mapema kama saa 6:30 hivi. Lakini niwashukuru sana sana kwa mapokezi makubwa na mazuri ambayo kwa kweli ni sehemu ya utamaduni na ukarimu wa watu wa mkoa wa Morogoro. Mara zote nilipotembelea Morogoro nimepokelewa kwa hamasa kubwa. Asanteni sana wana Morogoro. Ninakumbuka ndugu zangu, nilifanya ziara kadhaa hapa na kuzungumza na wananchi pale Msamvu tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 21, si muda mrefu baada ya kupokea dhamana ya kuiongoza nchi hii. Na pia nilifanya ziara ya mkoa mwezi wa 8 mwaka jana, ambapo tuliweza kufanya kazi kubwa za maendeleo. Wakati wa ziara ile nilizindua bwawa la umwagiliaji wa kiwanda cha sukari Mtibwa kinachoendelea kuongeza uzalishaji wa sukari kutoka wastani wa tani 20,946 hadi tani 85,000 sasa hivi. Niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha sukari pale Kilombero K4, utanuzi wa kiwanda utakaoongeza uzalishaji kutoka wastani wa tani 126,000 hadi tani 271,000 mradi utakapokamilika. Vile vile nilizindua kiwanda cha sukari Mkulazi Migiri ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50,000 za sukari kwa mwaka. Hii inaonyesha kwamba Morogoro ni mkoa wa sukari. Tumepiga hatua, tunaendelea kupiga hatua, hatua kubwa sana kuelekea kujitegemea kwenye uzalishaji wa sukari nchini, na Morogoro ukiwa mkoa ambao unaongoza kwenye uzalishaji wa sukari. Lakini katika ziara ile niliweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha sigara cha mkoa wa Lifo ambapo hapa tulipo. Nami nataka niwashukuru sana uongozi wa kiwanda hiki cha mkoa wa Lifo kwa leo kuwa wenyeji wetu na kutupa fursa ya kutumia uwanja wao kwa mkutano huu. Nawashukuru sana sana. Aidha, katika ziara ile nilizindua daraja la Berege katika wilaya ya Kilosa ambayo ni njia fupi kuelekea Kilindi na Tanga. Nilifungua barabara ya Rudewa Kilosa ambayo ni sehemu ya mradi wa Dumila Kilosa Ulaya Mikumi yenye urefu wa kilomita 142. Nilifungua pia daraja la Ruaha na barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 61. Morogoro oye! Hakika ilikuwa ziara ya kuona hatua kubwa za maendeleo ndani ya mkoa huu wa Morogoro. Hivyo wana Morogoro, hongereni sana. Pamoja na yote yaliyoelezwa na wabunge hapa yaliyofanyika kwenye maeneo mbali mbali, nimeona nijazie haya ambayo nimeyafanya kwenye ziara yangu. Hakika ndani ya Morogoro mafanikio ni makubwa kama yalivyoelezwa hapa, nami sina nia ya kuyarudia. Lakini ndugu zangu, pamoja na mafanikio haya, Nafahamu kwamba hapa mjini bado kuna changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Nafahamu kwamba katika manispaa ya Morogoro chanzo kikuu cha maji ni kutoka katika bwawa la Mindu ambalo linalishwa na mito mikuu mitano ya Lukurunge, Mgera, Mlali, Mzinga na Ngerengere. Nilipopita hapa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 21, tuliahidi kuboresha bwawa la Mindu na kutafuta vyanzo vingine vizuri vya maji. Miongoni mwa vyanzo ambavyo tutaviangalia ni pamoja na mto Mgeta, mto Divue, Iwale na Mbezi, na chanzo cha maji chini ya ardhi eneo la Dakawa. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, chanzo cha uhakika kitakachokuja kusaidiana na vyanzo vya Morogoro ni lile bwawa la bwawa gani lile la linalosavu Dar es Salaam, Pwani na hapa, bwawa la Kidunda. Lile ndio chanzo cha hakika takachosaidia kuondosha changamoto za maji ndani ya Morogoro, lakini Pwani pia na Dar es Salaam. Kwa hiyo mtuombee tuweze kulimaliza. Ujenzi unaendelea, nadhani tumefika nusu ya ujenzi wa lile bwawa. Tutakapomaliza na likijaa maji, basi tatizo la maji limeondoka. Lakini ndugu zangu, niseme pia kwamba kuna miradi ambayo inaendelea ya maji na tunaahidi kuikamilisha, miradi ya muda mfupi ya kuimarisha upatikanaji wa maji ikiwemo eneo la Kihonda, Lukobe, Mkundi, Mindu na Kinguluira itakayoongeza upatikanaji wa maji. Kule kuna miradi inaendelea, tunakwenda kuikamilisha ili maji yapatikane. Vile vile kwa muda wa kati tutatekeleza mradi mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 185 wa kuongeza uwezo wa bwawa la Mindu kwa kunyanyua kingo na kuongeza uwezo wa kutibu maji, mradi wa kutibu maji wa Mafiga wenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 54 kwa siku. Ujenzi wa mtandao wa maji safi na vituo vya kusukuma maji navyo tunakwenda kukamilisha. Mradi huu utaongeza uzalishaji hadi kufikia lita za ujazo milioni 93 kwa siku, ambazo ni 108% ya mahitaji yaliyopo kwa sasa. Ina maana utapata maji ya kutosha na akiba ya maji itakuwepo. Mahitaji yanavyoongezeka, basi tuna maji ya kutosha. Ndugu zangu, ninafahamu pia kumekuwa na uhitaji mkubwa wa ujenzi wa barabara katika halmashauri zetu. Wengine wamesema hapa na wengine hawakusema, lakini tunajua kwamba kuna uhitaji mkubwa wa ujenzi wa barabara zetu. Niseme kuwa katika hili tumeongeza bajeti ya TARURA kutoka shilingi bilioni 275 mwaka 21 hadi shilingi trilioni 1 bilioni 180 mwaka 25/26 ili kuzidi kuboresha miundombinu yetu. Hivyo, pamoja na kuendelea kuboresha barabara za pembezoni na kuhakikisha barabara zetu zinapitika muda wote, pia tutatekeleza miradi ya barabara kama ifuatavyo: barabara ya Msamvu Morogoro mjini Bigwa Junction na mradi wa barabara ya Morogoro Dodoma kilomita 254 pamoja na madaraja au daraja la Mkundi na daraja la Kibaigwa. Pamoja na kusema hayo, kuna masuala mengine ambayo CCM imejipanga kuyafanyia kazi katika miaka 5 ijayo. La kwanza, tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya. Katika mkoa wa Morogoro tutajenga vituo vya afya 28 na zahanati 67. Hapa wilaya ya Morogoro tutajenga vituo vya afya viwili na zahanati 11 zikiwemo za Mwembe Songo na Mgambazi. Aidha, tutakamilisha ujenzi wa miundombinu ya maabara, jengo la upasuaji Na kituo cha afya kule Tungi. Vile vile tutajenga pia wodi ya mama na mtoto pale Mafiga, na tutasimamisha utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote kama nilivyosema jana wakati wa kuzindua kampeni zetu. Nilisema tutaanza utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kwa majaribio ndani ya siku 100 za awali. Tutaendelea kuwekeza kwenye elimu pia, ukiwemo ujenzi wa madarasa 190 ya shule za sekondari na pia kujenga shule mpya ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile tutaendeleza sera ya elimu bila ada ambayo imewezesha Watanzania wengi au wengi sana kupata elimu. Tutafikisha, jambo la tatu, tutafikisha umeme kwenye vitongoji vyote na tutachukua hatua kuhamasisha uunganishaji wa umeme kwenye kaya ili tuweze kukuza matumizi ya nishati safi hapa nchini. Jambo la nne, tutajenga soko la kisasa hapa Morogoro mjini kwa ajili ya wajasiriamali na wamachinga, hali itakayoboresha mazingira yao. Vile vile tutajenga masoko ya kisasa kule Kilosa na Malinyi. Kwa upande wa kilimo, tutaendelea kuwekeza katika mbolea ya ruzuku, mbegu bora, vituo vya zana za kilimo, hatua zitakazopunguza gharama za kuongeza tija kwenye kilimo chetu. Vile vile katika kuhakikisha tunahifadhi vyema mazao yetu, tutajenga maghala matano katika wilaya ya Kilosa, na maghala haya tumesema tutajenga kwenye ule ushoroba wa reli ya SGR ili kurahisisha urahisi wa kusafirisha mazao kwenda kwenye masoko. Ili kuimarisha upatikanaji wa uhakika wa umeme, nadhani hili ni jambo la sita, tutajenga vituo vya kupoza umeme eneo la Tungi Msamvu, eneo la migodi la Dutumi na katika maeneo ya viwanda Kilosa na Mvomero. Na hapa nataka nisisitize kwamba katika ziara zangu niliahidi kwamba tunakuja kuifufua Morogoro kuwa mkoa wa viwanda, na hii kazi imeanza. Hii kazi imeanza. Kuna viwanda vilivyofufuliwa, kuna viwanda vipya vinavyokuja vikubwa na vidogo, na katika miaka 5 ijayo tunakwenda kusimamia Morogoro irudi kuwa mkoa wa viwanda. Jitihada hizi zitatusaidia kuendeleza kuvutia uwekezaji na upanuzi wa viwanda katika mkoa wetu, na hivyo kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu wa mkoa huu wa Morogoro. Jambo jingine, tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu kiwemo ujenzi wa barabara ya Ifakara Mahenge yenye urefu wa kilomita 67 na barabara ya Kibena Lupembe Madeke yenye urefu wa kilomita 125 inayounganisha Njombe na Morogoro. Aidha, kupitia mradi wa kimkakati wa SGR tutachochea maendeleo kama ilivyosema ya viwanda kwenye eneo la ushoroba wa reli. Vile vile, ndugu zangu, tutaifungua Morogoro kiutalii ili kuzidi kuvutia mikutano na shughuli mbalimbali. Amesema hapa mbunge wa Mikumi kwamba sasa hivi ukishuka SGR, barabara utakapoimaliza kuijenga inayotoka pale kituoni kwenda kwenye mbuga ya Mikumi, utalii utakuwa sana. Lakini kabla ya barabara pia kwa kiasi fulani utalii ndani ya Morogoro umeongezeka. Lakini vile vile tutajenga kituo kikubwa cha mikutano, yani Morogoro Convention Center, katika eneo ambalo mkoa utatupangia. Tunataka watu wengi zaidi waje kutembea kikazi Morogoro, kibiashara na kiutalii kwenye mbuga zilizopo. Jitihada zote hizi zitaongeza fursa za ajira kwa wananchi wetu na kuimarisha ustawi wa makazi wa mkoa wa Morogoro.
Katika hatua nyingine, tumefanya kazi kubwa ya kutoa hati za kumiliki ardhi, hati za kimila na zile hati nyingine za serikali. Ahadi yetu kwenu, tutaendelea kupima maeneo Morogoro na kumilikisha kwa wananchi, aidha kwa hati za kimila au hati za serikali, ili shughuli za kilimo na shughuli nyingine ziendelee bila migogoro. CCM oye! Morogoro oye! Nani kama CCM? Nimechukua fursa kuyaeleza haya hapa Morogoro mjini. Nilisema kidogo pale Ngerengere na leo sasa hivi nayaeleza haya hapa Morogoro mjini. Lakini mgombea mwenza atapita maeneo yote huko kwenda kueleza kwa kila eneo serikali itakayoingia madarakani inajipangaje kutekeleza changamoto au kuondoa changamoto ambazo ziko kwenye maeneo hayo na miradi tunayojipanga nayo katika maeneo hayo. Wito wangu ndugu wananchi, mkoa wetu umepiga hatua kubwa katika mikoa miaka mitano iliyopita. Hili halina shaka, na tumejipanga kuhakikisha kuwa tunapiga hatua kubwa zaidi katika miaka mitano ijayo. Sasa ili tuweze kufanya hayo, nipo hapa kuomba kura zenu na kuwaomba mkichague Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. Tuchague Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya ubunge ndani ya mkoa wetu huu wa Morogoro. Kwa sababu tuko hapa mjini, basi tumchague ndugu yetu ndugu Abdulaziz Abood Mohamed kuwa mbunge wa Morogoro hapa wa wilaya ya Morogoro. Na niombe maeneo yote ya Morogoro kuwachagua wagombea wote wa CCM kwa nafasi za ubunge, lakini pia nafasi za udiwani katika mkoa wetu huu wa Morogoro. Lakini hapa niseme na viongozi wa CCM ambao tuko hapa, uongozi wa chama chenu umejitahidi kukijenga chama chetu. Tumejitahidi kupanga safu nzuri za viongozi ndani ya chama chetu kutoka taifa, mkoa, wilaya, kata na kwenda chini. Na watu wote waliomba kwa ridhaa kwamba wanataka kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Chama kimefanya kazi nzuri ya kupeleka vitendea kazi katika ngazi zote, mkoa, wilaya, kata mpaka kwa mabalozi. Kwa hiyo niwaombe viongozi, hatuna sababu ya kutoka kwenda kwa wananchi kukitafutia Chama cha Mapinduzi kura za ushindi wa kishindo. Hatuna sababu. Niwaombe twende kata kwa kata, twende kijiji kwa kijiji, mitaa kwa mitaa, nyumba kwa nyumba. Na hili ni viongozi wa chama, lakini viongozi wetu wa kimila mnaweza mkatusaidia pia, kwa sababu nanyi mna sauti kule mnakotoka, mna sauti kubwa sana. Tuliyoyafanya mmeyaona, na tumeahidi mengi kufanya baadaye, mkatusaidie tupate kura za kishindo za ushindi, ili tupate ari ya kufanya kazi kuleta maendeleo zaidi na zaidi. Kwa niwaombe sana viongozi wa chama, viongozi wa kimila, wazee wetu wa mkoa wa Morogoro, mkatusemee ili tupate ushindi mkubwa. Lakini hapa nina wanangu wa vyuo. Wanangu wa vyuo wanasema, wana msemo wao, wanasema mama asemewe. Niwaombe kamsemeeni mama. Niwaombe sana.
Kamsemeni mama ili kura zimiminike kwa Chama cha Mapinduzi. Watoto wangu wa hamasa, vikundi vyetu vya hamasa, hamasa mpo? Aya, vikundi vya hamasa, nendeni kamsemeni mama. TK Movement mpo? Aya, nendeni kamsemeni mama. Wamata mpo? Wanawake na Samia mpo? Nendeni kamsemeni mama. Maafisa usafirishaji mpo? Maafisa usafirishaji wako nyuma kule. Nataka mkamsemee mama, tupate kura nyingi na CCM ing'are mbele kwa mbele. CCM oye! Oktoba, Oktoba, kazi na utu. Morogoro, kazi na utu. Aya, katupeni kura, tuchape kazi na tutekeleze utu wetu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Hivi mama anashindwaje?
Hey. Dr. Samia oye! DJ tuweke wimbo wa Harmonize mama anashindwaje, na uwanja mzima tucheze kwa furaha, huku bendera vilemba vikiwa juu namna hii. Dr. Samia oye!
Afya hospitali kazijenga tele, ona muungano unavyosonga mbele, tunamuenzi.